Yesu aliwahi kuulizwa, ufalme wa Mungu utakuja lini? Bwana akajibu akawaambia, tazama, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, wala watu hawatakuambia uko kule, uko pale, uko pale. Tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. My God. My God. Mungu ambaye ni mfalme wa wafalme, yeye ambaye ni mfalme juu ya dunia yote, yeye ambaye mamlaka yake ni ya vizazi vyote, yeye ambaye ukuu ni wa kwake, yeye ambaye uweza ni wa kwake, yeye ambaye kushinda ni kwake, yeye ambaye anastahili heshima, yeye ambaye anastahili kuabudiwa, anasema ufalme wake umo ndani yenu. Kwa nini kuwa mnyonge? How can you be like the way you are? Sema kutokujua. Sema kutokujua. Kukosa kujua. Laiti ungelijua. Anasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Weka mkono wako kifuani, sema mimi, ufalme wa Mungu umo ndani yangu. Ufalme wa Mungu umo ndani yangu. Ufalme wa Mungu umo ndani yangu. Sema kwa kujiamini, ufalme wa Mungu umo ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ufalme huo ni ufalme wa zamani zote, na mamlaka yake ni mamlaka ya vizazi vyote. Huo ufalme uliomo ndani yako ni ufalme wa zamani zote, maana nyakati zote, nyakati zote. Sometimes you sing songs, you don't even know what you are singing. One girl here amesema, wewe ni Mungu, Mungu wa nyakati
Zote.
Haleluya. Duniani na mbinguni hakuna wewe. That is a deep, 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 very deep song. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa nyakati zote, Mungu wa nyakati zote, Mungu wa vizazi vyote, Mungu wa majira yote, Mungu wa babu zako waliokuwa wanatambika, hata kama walikuwa wanafanya matambiko, hata kama walikuwa wanakuingiza kwenye maagano, yeye bado alikuwa Mungu, na mamlaka yake inafanya kazi hata huko, na mamlaka yake inafanya kazi. Haijalishi kwamba wao wametangulia. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Matambiko ya jana Yesu anaweza kwenda kuyafuta huko huko jana yalikokuwa yamefanyika, anaweza kwenda kuyafuta huko huko. Kwani unaonewa? Sema kutokujua. Yesu Kristo ni yeye yule jana alivyo, sio tu kwamba jana alivyotenda ndio atatenda na leo, hapana. Maana yake mambo ya jana we unadhani yamepita, lakini Mungu anakaa milele, hakuna kitu kinapita kwa Mungu. Anaweza, Biblia inasema Mungu anabadilisha majira na nyakati. Halo, Mungu anaweza kubadilisha majira na halo, Mungu anaweza kubadili majira na nyakati. Mungu anaweza kusababisha ukaanza ajua. Aliwaambia watumishi wake, msiyakumbuke mambo ya kwanza, nafanya jambo jipya. Usikumbuke mambo ya kuanzia leo, nimefuta kila kitu kilichotokea huko nyuma, tunaanza leo. Aliwaambia wana wa Israeli, sikiliza, siku walipovuka tu wametoka huko Misri, wamevuka bahari ya Shamu, akasema siku ya leo itakuwa siku ya kwanza kwenu. Halo, miaka 400 ya utumwa wa Mungu kasema haikuwepo kwenye rekodi. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia siku ya leo itakuwa Pasaka, ilikuwa walivyochinja Pasaka, akasema itakuwa siku ya kwanza ya mwaka kwenu. Miaka 400 mliokaa utumwani haipo, nimefuta. Tunaanza upya. Halo. Kwa nini wewe unakaa unajilaumu laumu? Oh, unajua tabia yangu ilikuwa mbaya. Oh, unajua mimi sijui kama mtu anaweza kuniamini. Mimi nitaolewa. Wewe mimi nilikuwa muhuni wewe. Acha ujinga. Acha ujinga. Tingisha jirani yako mwambie acha ujinga. Acha ujinga. Acha ujinga. Una Mungu anayeweza kuyafanya mambo yote kuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ufalme wake umo ndani yako. Halo. Ufalme wake umo ndani yako. Sema usiyakumbuke mambo ya kwanza.
Inawezekana siku za nyuma zilikuwa za utukufu sana, uliishi vizuri, ulifanya, achana na hizo siku. Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule. Halo, mafanikio uliokuwa umekaa nayo siku hizo sio kitu. Angalia mbele unakokwenda. Unajua Yesu angekuwa anakazana kutazama jinsi ambavyo Lazaro alifufuka, jinsi ambavyo Yesu alimfufua binti Yairo, jinsi ambavyo alimponya yule kipofu, Yesu asingeenda msalabani. Lakini Biblia inasema kwa ajili ya utukufu uliowekwa mbele zake alistahimili msalaba, akaidharau aibu, kwa sababu alijua bado kuna mambo mengine yako mbele, bado kuna kanisa linahitaji kuzaliwa, bado kuna watu wanahitaji kuokolewa, bado kuna Baraka anasubiri maisha yake yawe bora, bado kuna Nathan ambaye anasubiri kuona kazi zangu. Oh, kazi nilizozifanya na akina Nathan watafanya namna kubwa kuliko hizo, kwa sababu mimi ninakwenda wapi? Halo, utukufu ujao. Yesu angekuwa anatazama tu hivyo, kuangalia vile alivyokuwa amefufua wafu. Lazaro kafufuka, watu wote wamemuona, asingeenda msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema no, punje ya ngano isipokufa ukaa katika hali hiyo, ikifa huzaa mazao mengi. So I have to die ili waibuke watu wengine wengi kama mimi, watenda miujiza wengi kama mimi, walimu wengi kama mimi, watu watakaogusa maisha ya watu wengi kama mimi nilivyogusa. Akafungua mlango na sisi wengine tupate nafasi na neema ya kusimama na kuhubiri Injili. Akafungua mlango na sisi wengine tupate experience ya uzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana maisha yako ya zamani yalikuwa na utukufu sana. Forget about that. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema usiyatazame mambo ya kwanza, nitatenda jambo. Nazungumzia habari ya mamlaka alionayo Mungu. Vitu gani vimyo kwenye uweza na mamlaka alionayo Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Niwafundisha wiki iliyopita, nimewaambia Biblia inasema kwenye Zaburi ya 47 mstari wa 7, Mungu ni mfalme wa dunia yote. Alafu anasema ufalme wake umo ndani yenu. Huyo mfalme wa dunia yote, ufalme wake umo wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kwenye Zaburi ile 145 mstari wa 13, ufalme wake ni ufalme wa zamani. Haleluya. Na mamlaka yake ni mamlaka ya vizazi vyote. Ni mamlaka kwako, ni mamlaka kwa watoto wako, ni mamlaka kwa wajukuu wako, vizazi na vizazi. Ni mamlaka ya kizazi cha baba chako, kizazi cha babu zako. Still the authority of God works. Mamlaka ya Mungu yapo, yanafanya kazi. Mungu anaweza kutiisha vitu hata huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. And then he goes on to sema Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Mungu ambaye ufalme wake unakaa ndani yako, Biblia inasema ni Mungu mkuu kuliko miungu yote. Ni mkuu mwenye kusifiwa. Ufalme wake unakaa ndani yako. Yeye ni Mungu mkuu mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Kwa nini wewe unaenda sehemu watu hawamuoni Mungu wako, wanakuoneaonea? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa ukienda mahali hofu ya Mungu iwaangukie watu. Wakikuona wajue kwamba no, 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 you cannot do that to this guy. Kuna Mungu anatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ya Mungu iwaangukie watu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako Biblia inasema kuna ufalme wa Mungu ambaye ni mkuu. Ufalme wa Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja ananielewa? Mungu anayekaa ndani yako ni mfalme mkuu juu ya dunia yote. Biblia inasema wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Yaani inawezekanaje watu wafike ofisini kwenu wamuogope mchawi kuliko wanavyokuheshimu wewe? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unafika unasema huyo mchawi huyo wewe, na wewe upo. Na wewe unaitikia mchawi wewe. Sisi walokole nani ameturoga? Halo. Watu wanawezaje kumuogopa mchawi? Biblia inasema Mungu mwenye ufalme ulioko ndani yako ni wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Mchawi ni mtu ambaye amemwamini tu shetani kama Mungu wake. Na Biblia inasema Mungu wetu ni wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Weka mkono wako kifuani, sema Bwana, nipe kukuona. Natamani experience binafsi na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Nikuone wewe kwenye maisha yangu, nitembee na wewe kwa namna ya tofauti kwa jina la Yesu Kristo. Lift your voice and pray. Omba kwa maneno ya kinywa chako. Natamani experience binafsi na Mungu.
Tamani kuwa na experience binafsi, ushuhuda wa kwako binafsi, namna yako binafsi itakayowafanya watu wakikuona wajue kwamba wewe una Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nisikilize, Jumapili nilipokuwa naongea hapa, wakati naendelea kufundisha ile somo kuhusu mamlaka ya Mungu, nilienda tu hatua iliyofuata nikafundisha kitu kuhusu hiyo mamlaka inavyofanya kazi. Sasa mamlaka ya Mungu as in the word exousia. Mamlaka ni nguvu, si ndio? Ni nguvu ya kutenda kazi, ni nguvu iliyowekwa kazini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema hiyo nguvu ya Mungu, Mungu anayekaa ndani yako, ambaye Biblia inasema ufalme wake umo ndani yako, si ndio? Huyo Mungu hajaweka tu huo ufalme, manake kwa kuweka ufalme ndani yako amewekeza pia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mamlaka kwenye lugha ya Kiyunani neno anaita exousia. Jumapili niliongelea kidogo hapa nikasema hiyo mamlaka iliyomo ndani yako wewe usipoitumia, shetani hata kuonea huruma. Shetani ya kwake anafanya nini? Anatumia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia iko wazi, hata shetani alienda kwa Yesu akamwambia, mamlaka hii yote ninayo na utukufu huu nitakupa ukinisujudia. Halo. Bwana Yesu asifiwe. So huku duniani kuna watu ambao shetani anawapa mamlaka na kautukufu fulani. Na wewe usipokuwa makini, kwa sababu ya kale kama mamlaka na kautukufu waliko nako kakipepo, wanakuonea. Halo, kwa nini? Kwa sababu ni watu waovu. Watakuzibia nafasi zako, watafanya nini, watakufungia mambo mengi usiendelee. Utaona tu unapata shida kwa sababu kuna watu fulani wanatumia mamlaka yao kwa uovu, mamlaka waliopewa na muovu, wafanye mambo ya uovu, ya kumnufaisha shetani, ya kujinufaisha wao binafsi. Halo. Shetani anawapa watu. Shetani alimwambia Yesu nitakupa, na Yesu hakubisha. Halo. Lakini Biblia inasema sisi tumepewa mamlaka ya Mungu ambaye ni mfalme juu ya dunia yote, na Mungu wetu ni Mungu mkuu. Ni mkuu. Mamlaka yake haiwezi hata yani mamlaka ya shetani haiwezi kukaribiana na mamlaka ya Mungu kabisa. Haikaribii. Kwa lugha nyingine, the reason unaonewa ni kwa sababu hujajifunza kutembea ndani ya kile ambacho Mungu amekupa ndani yako. Tulipokuwa tunafanya kongamano hapa, alikuja mtumishi Hekima akafundisha hiki kitu. Akasema the way Yesu alisema kaeni ndani yangu nami ndani. Yeah. Akasema the way unakaa ndani ya Kristo, the way unatembea kwenye hiyo mamlaka ni kwa kumtii Mungu. Halo. Akasema ni kwa kumtii Mungu, submission yako kwa Mungu. Nyenyekea, unaingia ndani ya Kristo kwa utii wako, kwa kunyenyekea kwako ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akisema fanya hiki, fanya. Akisema omba, omba. Akisema usile, usile. Akisema huyo achana naye, achana naye. Halo. Biblia inasema wale wanaoongozwa na Bwana, wanaoongozwa na Roho wa Bwana ndio wana wa Mungu. Unanyenyekea ndani ya huyo Roho Mtakatifu, akikuongoza then you prove kwamba you are the son of God. Na mwana ni mrithi. Unaweza kutembea kwenye mamlaka kwa sababu akili yako imefundishwa kupambanua mambo mema na mambo mabaya. Unamsikiliza Roho Mtakatifu. Biblia inasema hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio nani? Ndio wana wa Mungu. Halo. Kama hiyo mamlaka imo ndani yako, the only way utatembea kwenye utii, utatembea kwenye hiyo mamlaka ni kwa kutii. Ndio maana Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni, alafu naye atafanya nini? Talaza mbio. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kushindana na hao watu waliopewa vimamlaka na shetani huko duniani kama hujajifunza kuwa mtii kwa Mungu. Halo. Ukitaka kuwashinda lazima uanze na nini? Na submission yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaposema kwenye maisha yako, sikia, fanyia kazi. Chukua, fanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja ananielewa. Nizungumza sana kuhusu hiyo mamlaka, nikasema hiyo mamlaka inaitwa exousia. Shetani anayo. Shetani ana exousia. Tuisoma kwenye Luka 4 mstari wa 6. Shetani alimwambia Yesu, nitakupa. Halo. Na Biblia inasema sisi kushindana kwetu tunashindana na hizo mamlaka zinafanya kazi huku duniani. You can only win. Unaweza tu kushinda endapo utaamua kuwa mtii kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nisome kitu kimoja tu kwa muda mchache afu tuombe. Niliwaambia Jumapili, mamlaka ya Mungu iko namna inafanya kazi. Hatua ya kwanza ya wewe kuingia kwenye utii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumesema tunataka tutembee kwenye utii. Step 1 ya kutembea kwenye utii ni kujua. Halo.
Hatua ya kwanza ni kujua. Huwezi kutii kitu ambacho hujui. Halo, utii unahitaji kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtiini Mungu, mpingeni shetani. Unamtiije Mungu kama humjui? Halo. Hatua ya kwanza nisema ni nini? Mamlaka inafanya kazi kwa kujua. Hiyo mamlaka inafanya kazi kwa kujua. Kwa mfano, nimeshakwambia hapa kwamba Mungu ni mfalme juu ya dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni nini? Mfalme juu ya dunia yote. Ninapozungumza mfalme, maana yake hamna mtu anayefikia ukuu wa Mungu. Anachoamua Mungu ndo kinakuwa. Atakachosema Mungu, amini kwamba wewe uko subject kwenye ufalme wa Mungu, kwenye mamlaka kuu ya Mungu. Mungu peke yake ndo ana amri juu ya nini kitokee kwenye maisha yako. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako, if it did not make you, it cannot destroy you. Hello? Kubali kunyenyekea kwenye mamlaka ya Mungu, kwa sababu nimeshakwambia ndo mfalme juu ya dunia. Na Biblia inasema ufalme wake ni wa zamani zote na mamlaka yake ni ya vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yeye ni Mungu mkuu mwenye kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Kwa lugha nyingine nimeshakwambia, kwa sababu hiyo mhofu Mungu kuliko unavyomhofu mtu mwingine yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anazungumza mtumishi Salome hapa. Anakuja mtumishi wa Mungu unapiga magoti. Tukisema tuombe mara umekaa, mara nini, mara unaleta uvivu, lakini mtumishi wa Mungu akija, oh, Mungu aliyembeba ndani yake ni mkuu. And the Bible says wewe ndani yako kuna ufalme wa Mungu. Kama kuna ufalme maana yake ndani yako kuna mfalme wa dunia yote anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mhofu Mungu kuliko unavyohofu watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mhofu Mungu kuliko unavyohofu wachawi. Mhofu Mungu kuliko unavyohofu bosi wako kazini. Kuna watu wakiambia unaitwa na bosi, yani wanakimbia mpaka viatu wanasahau nyuma. Lakini ukiambia unaitwa na mchungaji kanisani au unaitwa kwenye ibada au Jumapili kuna ibada kanisani, anakuja kwa pozi, anakuja kwa muda unayetaka. Bosi akisema kesho saa 3 tutaondoka kwenda Mbeya, saa 1:30 asubuhi atakuwa pale. Nitakusubiria tu hapa hapa bosi. Kanywe chai basi, safari itakuwa ndefu. Hapana bosi, mimi nimeshiba. Nitakusubiria tu hapa hapa, ukiwa tayari tutaenda. Mungu akisema ningoje, kaa hapo uningoje. Usile, kaa hapo uningoje. How many people are willing to fast? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumepiga siku 40, hapa tulikuwa tuna maombi ya kufunga, si ndio? 40 days. Watu wangapi kweli walifunga? Ungekuwa umepanda, mimi nikitoka hapa saizi nikasema naenda Mbeya, ukasema naomba lift baba, nikakwambia twende. Ukaingia kwenye gari yangu hapo nikasema hatuli, tunaenda mpaka Mbeya, hatuli. Hautabisha. Njaa itakuuma lakini utakaza tu roho. Eh? Kwa nini? Sema hofu. Si ndio? Kwa sababu umedandia safari yangu, mimi naenda Mbeya, nikisema hatuli, mimi bwana nikiliwasha hapa ni mpaka Mbeya. Hamna kituo, hamna kuchimba dawa, hamna nini. Utakaza hivyo hivyo. Utakaza hivyo hivyo. Unabadilisha mguu huku, unabadilisha huku. Unabadilisha huku, unabadilisha huku. Hello. But are you willing to wait on the Lord? Unaweza kumngoja Bwana? Biblia inasema Mungu ni wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Biblia inasema Bwana yeye peke yake ndiye mtakaye muinua. Yeye awe hofu yenu, yeye awe utisho wako. Unapaswa kutishwa na Mungu kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ukimweka Mungu kwenye nafasi yake, naye anakuinua na kuweka kwenye nafasi yako. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mfalme juu ya dunia yote. The way unavyomuinua kama mfalme juu ya dunia yote, ndivyo naye anavyokuinua na wewe, kwa sababu ufalme wake uko wapi? Umo ndani. Heshima unayompa Mungu ndio heshima ya kwako, kwa sababu ufalme wa huyo Mungu uko wapi? Ufalme wa huyo Mungu uko wapi? Kadri unavyomuinua ndivyo naye anavyosababisha uinuke. Bwana Yesu asifiwe. Nisema hiyo nguvu inafanya kazi kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwenye kujua nataka nizungumze tu kwenye ile exousia. Kitu kimoja tu. Naomba tusome mstari mmoja huko Luka sura ya 10 mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Luka 10:19. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Luka 10:19, kama umefika sema amina. Naomba watu wote tusome. 1 2 3 twende. Nimesema watu wote. Luka 10 mstari wa 19.
1 2 3, twende. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena. Weka mkono wako kifuani. Sema mimi ufalme wa Mungu umo ndani yangu. Na mimi pia ni mjumbe wa upatanisho kwa ajili ya Kristo. Lakini mimi nimetumwa na Mungu, ni sehemu ya utume mkuu wa Kristo wa kutafuta na kuokoa kilichopotea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Umenisikia maneno niliyokuambia? Story hii unapoisoma ni story ya Yesu alipowatuma wanafunzi wake 70 kwenda kuhubiri. Akawa anawapa maelekezo ya kufanyia kazi, alafu akawaambia maneno haya: nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, hakuna kitu kitakacho wadhuru. Mamlaka ya Mungu inafanya kazi, nimekuambia, kwa kujua. Kwa kujua nini? Number 1, kwa kujua Mungu ni nani. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa kujua Mungu ni nani. Na nimeshakwambia Mungu ni mfalme juu ya dunia yote. Mungu, Biblia inasema ufalme wake ni ufalme wa zamani zote. Biblia inasema Mungu huyo unayemwabudu huyo ni Mungu ambaye ni wa kusifiwa sana, ni mkuu sana, wa kusifiwa sana na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. I told you that. Nimeshakwambia. Bwana Yesu asifiwe. If you continue to read the Bible, utakuta mistari mingine nimekuambia pale. Biblia inasema Mungu ni mkuu, kushinda ni kwake, utukufu ni wa kwake, uweza ni wa kwake, mamlaka ni ya kwake, kila kitu ni cha kwake. Biblia inasema. Nimeshakwambia. Cha kwanza ujue Mungu ni nani. Cha pili nilikwambia lazima ujue wewe ni nani kwa huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani kwa huyo Mungu? Ukijua Mungu ni nani itakusaidia kujua wewe ni nani kwa huyo Mungu. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye hana nafasi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyeokoka ambaye hana nafasi kwa Mungu. Kwa huyo Mungu unayemwabudu, Biblia inasema nafasi yako ya kwanza, wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtoto wa Mungu. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Amen. Na wewe umezaliwa na Mungu. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno lake la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa Mungu ndiye aliyekuzaa kwa roho. Ulipookoka ni Mungu amekuzaa kwa roho. Kwa hiyo wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And the Bible says wewe ni mjumbe wa upatanisho kwa ajili ya Kristo. Amen. Mungu ametia ndani yako neno la upatanisho. Na Mungu anatumia kinywa chako kuwasihi watu wengine wamrudie Mungu. Kama umepiga kimya, umenyamaza, ni jambo jingine. Lakini Biblia inasema Mungu anatumia kinywa chako kuwasihi watu wengine wamrudie Mungu, waupatanishwe na wao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. I'm talking about nafasi ulizonazo kwa Mungu. Yesu anasema sijawaita nyinyi watumwa, nimewaita rafiki. Wewe ni rafiki wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni rafiki wa Kristo. Na nafasi nyingine nyingi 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 nyingi. Lakini pia wewe ni sehemu ya utume mkuu wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma kwenye Injili ya Mathayo kule mwishoni, Yesu alipokuwa anatoa utume mkuu aliwapa watu wote. We are part of the Great Commission. Kwa Yesu anaposema habari ya mamlaka hii, anasema tazama nimewapa amri. Sema amri. Ile neno ukisoma kwenye Kiingereza amri, aliyosema amri pale kwenye Kiswahili, kwenye Kiingereza anatumia neno power. I have given you power. Bwana Yesu asifiwe. Ametumia neno power. Na neno power lililotumika pale ukiliangalia kwenye tafsiri na kanuni za Biblia ni neno exousia. Exousia maana yake authority, mamlaka. Anasema angalia nimewapa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amri sio command kwamba command mguu pande mguu sawa, no. Maana yake nimekupa mamlaka. Sasa tafsiri ya mamlaka ni nini? Halo? Unisikilize vizuri. Tafsiri ya mamlaka ni nini? Tafsiri ya mamlaka ya kwanza ni uwezo. Sema uwezo. Uwezo. Nimekupa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekupa uwezo. Huo uwezo unao. Weka mkono wako kifuani. Sema mimi ninao uwezo.
Mimi ninao uwezo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa uwezo. Anaposema nimewapa, maana yake it is already delivered. Ni fact, ni kitu ambacho kimeshatokea, sio kitu cha kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anaposema nimekupa, maana yake usingoje. Bwana Yesu asifiwe. Ni fact ambayo imeshatendeka. Amen. Ni uwezo, ni mamlaka, ni haki. Hiyo anaposema nimekupa amri, maana yake nimekupa haki. Sema ninayo haki. Nimepewa haki. Halo. Uwezo huo maana yake pia ni upendeleo. Halo. Ni upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo huo maana yake ni influence au ushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo huo maana yake ni uhuru wa kufanya hilo jambo kwa kadri unavyoweza. Bwana Yesu asifiwe. Amekupa wewe, unao. Sema wa kukanyaga. Kukanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Kukanyaga maana yake nini? Tafsiri ya kukanyaga ni hii hapa. Kukanyaga ni kushinda kunakoambatana na namna fulani ya kudhalilisha. To tread upon, to step on. Yani unajua kukanyaga ukanyagi hivi. Yaani ukimwona nge unamkanyagaje? Eh? Nge unamkanyaga vipi? Yaani unamkanyaga afu unamsigina, yani unamsigina kabisa, yani asitoke. Halo? Yaani unahakikisha haamki tena. Ndio Mungu anasema amekupa wewe kushinda kwa kiasi ambacho kinadhalilisha yule aliyekuwa anashindana na wewe. Yaani watu wakiangalia wanasema huyu alianzaje kushindana na huyu, alianzaje hapa? Yaani hapa shetani alikujaje, amepigwa namna hii, alikujaje? Halo? Yaani ni kushinda kuliko pitiliza. Ndio hivyo nasema sisi tunashinda na zaidi ya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kushinda kunakoambatana na nguvu ya hali ya juu ambayo inafanya kitu kingine kionekane kiko chini mno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kukanyaga. Amezungumza habari ya nyoka na nge. Nyoka na nge wanawakilisha nini? Nataka tuombe kwa muda mchache ujao. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka na nge kuna kitu wanaongea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mmoja ananielewa. Nyoka anaongea nini? Sema nyoka. Nyoka anaongea habari za kila namna ya ujanja na akili za watu waovu. Werevu. Biblia unaposoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza inasema nyoka alikuwa mwerevu. Sema werevu. Werevu wa kidunia. Bwana Yesu asifiwe. Werevu wa kidunia ndio nyoka. Halo, usitoke hapo kaanza kutafuta majoka huko, makobra, makoboko. Kuna watu ambao ndani yao wana roho ya nyoka kabisa. Halo? Ni kila namna ya ujanja na akili za watu waovu wanaotaka kutimiza matakwa yao au ya shetani kwa kutumia udanganyifu au kwa kukuumiza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wana interest zao binafsi, aidha kwa kutumiwa na shetani au wao kwa kutumia interest zao kwa ujanja ujanja na udanganyifu, wanataka kuharibu maisha yako au wanataka kuteka advantage, wanataka kukutumia wewe kutimiza matakwa yao. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anavyotumia watu hapa duniani, shetani naye ana watu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani naye ana watu hapa duniani. Haleluya. Nyoka pia anawakilisha usanii wa wanadamu, ujanja ujanja. Amen. Na nyoka anawakilisha kila namna ya nia mbaya. Kila namna ya nia mbaya. Hamna joka ambalo linamgonga mtu kwa nia njema. Halo. Yaani nyoka hawezi kukuuma akasema nilikuwa na nia njema tu. Akikuuma maana yake anataka kukuua. Halo. Kila namna ya nia mbaya, dhamira mbaya. Mungu anasema nimekupa mamlaka na uwezo wa kushinda hivyo vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Nge anaongea nini? Eh? Sema sting. Nge akikupiga mwiba ule. Eh? Sema kila kitu kinachosababisha maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho kina nguvu ya kusababisha maumivu kwenye maisha yako. Halo. Kumbe kama sisi tunadanganywa, kama sisi tunaumizwa, Kama watu wana take advantage na maisha yetu, kama watu wamekutumia tumia, kama wameshawahi kukudanganya, kama umeshawahi umizwa, uliumizwa kwa sababu hukutaka kutumia nafasi ambayo Mungu amekupa. Hukutaka kutumia akili ambayo Mungu amekupa. Hukutaka kutumia ufahamu ambao Mungu amekupa. And the Bible continues, Biblia inaendelea mwisho kabisa inasema, na nguvu zote za yule, sema nguvu. Lile neno nguvu lilotumika pale ni neno dunamis. Dunamis maana yake ni miracle working power. Halo? Hapo ndio wanapokuja wachawi. Hivyo kwanza vimeshughulika na wanaposema na nguvu zote, anashughulika habari ya dunamis, which is miracle working power. Miujiza, miujiza, mauzauza yote ya wachawi. Mungu amekupa uwezo juu ya hayo, alafu anasema hakuna kitu kitakachowadhuru. Kumbe kama umepata madhara, umedhuriwa na mchawi au kitu chochote, ni kwa sababu you stopped. Uliacha wewe kutumia madaraka na mamlaka ambayo Mungu amekupa ya kutiisha hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Simama juu kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono wako kifuani. Sema, Yesu asante kwa sababu ufalme wako unakaa ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, popote ninapokwenda, udhihirisho wa mamlaka ya Mungu wa mbingu na nchi unakuwa pamoja na mimi. Popote ninapopita, nina uwezo wa kushinda, nina uwezo wa kutiisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, leo kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza kila jambo lililokuwa limeinuka juu ya maisha yangu, kila hali iliyokuwa imenishikilia, kila namna ya uonevu uliokuwa juu ya maisha yangu, leo ninavunja nguvu zake. Leo ninavunja nguvu zake. Leo ninavunja nguvu zake. Leo ninavunja nguvu zake kwa jina la Yesu. Omba kwa Bwana, omba kwa kumaanisha, kwa jina la Yesu Kristo. Vunja, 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 acha kunong'oneza. Kukanyaga ni kushinda. Kukanyaga ni kushinda. Kushinda kwa kiwango cha kutisha kwa jina la Yesu. Omba, omba in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mpango wa adui, kila nguvu za uganga na uchawi, every miracle ya kipepo, muujiza wowote wa kipepo na mauzauza yote ya kipepo yaliyokuwa yamekusudiwa juu ya maisha yangu, leo kwa jina la Yesu Kristo natangaza kuangushwa kwake, natangaza kuangushwa kwake kwa jina la Yesu Kristo. I declare it shall not prevail over me in the name of Jesus. Vunja, vunja, haribu, haribu. Shetani unayemwonea aibu, yeye haonei aibu maisha yako. Shetani aliyekufungia mlango akifunga, amekusudia kukuumiza. Shetani anayeshambulia watoto wako amekusudia kuwaumiza kweli kweli. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kila roho ya uadui dhidi ya watoto wangu leo kwa jina la Yesu Kristo natangaza nguvu zake kuvunjika. Natangaza nguvu zake kuvunjika. Natangaza nguvu zake kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Huyo shetani anayeshambulia ndoa yake hajakusudia mambo yaliyo mema. Hakuna nyoka anayemgonga mtu kwa bahati mbaya. Hakuna mtu anayekuletea maneno ya kukuumiza kwa bahati mbaya. Hakuna. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kemea, kemea, haribu. Haribu, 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 haribu. Kwa jina la Yesu Kristo. Haribu, haribu, haribu. Kwa jina la Yesu Kristo. Usione aibu mpendwa.
Shetani anayemshambulia mume wako hana masiala, amekusudia kumharibu kweli, amekusudia kumharibu kweli. Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Devil, you know your place. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Nisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anasema hakuna kitu kitakachowadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu kasema hakuna kitu kitakachowadhuru, maana yake hakuna kitu kitakachowadhuru, si ndio? Tunakubaliana? Tunakubaliana. Kama Mungu kasema hakuna kitu kitakachowadhuru, maana yake hakuna. So ukipata madhara maana yake nini? Kama umepata madhara maana yake nini? Sema mimi nimeruhusu yaje. Sema maana yake mimi nimejidhuru. Halo. Kama Mungu kasema hakuna kitu kitakachowadhuru. Kama leo umepata maumivu ya moyo maana yake nini? Ni wewe uliyeamua kwenda kuyatafuta hayo maumivu. Ukamfuata mtu ambaye sio mtu mwaminifu, ambaye hana nia njema, ambaye anatumiwa na shetani, ukajiingiza kwenye mahusiano yasiyofaa, alafu mwisho wa siku amefanya nini? It is you. It is you. It is not God. Mungu amekwisha sema hakuna kitu kitakachowadhuru. Na vile nasema Mungu si mwanadamu hata ajute, si mtu hata aseme uongo. Inua mkono wako juu. Sema, "Ee Bwana, kila namna ya madhara yaliyokuja kwenye maisha yangu kwa sababu ya mimi kuzembea, kutosimama kwenye nafasi yangu, leo kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba neema yako ikaniponye. Ninaomba neema yako ikanisaidie. Ninaomba neema yako ikanivushe kutoka katika huo mtego kwa jina la Yesu Kristo. Madhara yote niliyojiletea, e Bwana, leo ninaomba neema yako inisaidie kwa jina la Yesu." Omba kwa Bwana. Lift your voice and pray. Lift your voice and pray.